Maisha na malezi na ulinzi wa mtoto kijijini msimu wa corona ndicho tunachoangazia kwa siku ya leo. Watoto hukua katika mazingira ya mahusiano chanya na watu wazima, na hii ni njia bora ya kukuza ubongo wa mtoto. Malezi ya nyumbani ni moja ya kichocheo kikubwa kwa mtoto kujifunza. Vile vile makuzi ya mtoto ni pamoja na kujifunza ama kupata elimu, kula vizuri, kupendwa, uchangamshi, ulinzi, muda wa kupumzika pamoja na kufurahi.
Unaitwa nani?
Alfonsina Mwalongo.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Wana umri gani?
Miaka 4. Wa kwanza miaka 7, wa pili miaka 4, huyu miaka 2.
Watoto wanasoma?
Wanasoma.
Darasa la ngapi?
Mmoja awali, mmoja la 4.
Aha, na unafahamu chochote kuhusu corona?
Kwa kweli sifahamu.
Watoto wako wanaenda shule?
Hawaendi.
Kwa nini hawaendi?
Kwa ajili ya huu ugonjwa waliosema corona.
Wanaosema corona, na hujawahi kusikia chochote kuhusu corona?
Sijawahi sikia.
Aha, sasa unawakinga vipi watoto na corona?
Kunawa maji na sabuni.
Kunawa maji na sabuni. Na watoto sasa wako nyumbani, wanapata muda wa kusoma?
Hapana.
Kwa hiyo corona imeathiri vipi masomo ya watoto?
Kwa kweli wameathiri sehemu pakubwa, maana hawaendi shule. Wanakaa tu nyumbani.
Kwa mujibu wa mtaalamu na mratibu wa malezi na makuzi ya mtoto toka shirika la watoto lisilo la kiserikali CIC nchini Tanzania, Bwana Frank Samson anasema, na nukuu, mzazi ama mlezi ana nafasi kubwa sana kumsaidia mtoto kujifunza anapokuwa nyumbani. Ni wajibu wa mzazi ama mlezi kutafuta nyenzo za mtoto kujifunza. Pia mzazi ama mlezi anapaswa kuendelea kumjengea mtoto kujiamini kwa kumpongeza ama kumuonyesha kufurahi pale mtoto anapofanya vizuri. Mwisho wa kunukuu.
Na watoto wakiamka wanafanya nini asubuhi?
Amka asubuhi wa kucheza tu.
Wanacheza mpaka jioni. Pata saa ngapi kwa mfano mchana labda jioni, na wanalala saa ngapi?
Saa 3 wanakuwa wameshalala.
Na uwasaidii labda kusoma vitabu, kuwasimulia hadithi, kuimba nao pamoja, unafanya hicho kitu?
Hapana, maana kusoma pamoja na giza utasomaje? Maana nani kusema umeme umefika tu mitaa hiyo hapo basi.
Kwa hiyo hapa nyumbani hamna umeme. Na mchana pengine kuwafundisha hesabu kidogo?
Kwa ajili huyu mdogo mmoja yupo mbali. Yupo huko mbali.
Na unawalindaje sasa watoto labda na watu wengine wasiende kwenye mchanganyiko mwingine?
Kila mtu ana, yani wapo watoto kila sehemu kwenye nyumba zao, kwenye nyumba zao.
Na unahakikisha wananawa mara ngapi kwa siku?
Mara 3.
Na sehemu yao ya kucheza ndio hii tu?
Mkoani Iringa, nje kidogo ya manispaa, kata ya Nduli, maisha ya mtoto yanaendelea, na hasa katika msimu huu wa likizo ya lazima inayosababishwa na kirusi korona. Haijulikani lini shule zitafunguliwa. Nyumbani watoto wanasoma, wanacheza, wanasaidia wazazi kazi mbalimbali. Huko mjini watoto wanasaidiwa kwa teknolojia kidigitali, lakini huko kijijini mambo sivyo. Changamoto ni nyingi, zikiwamo umeme, sehemu za kucheza, lakini pia auelewa wazazi kuhusiana na mtoto anachojisoma ama anachojifunza shuleni. Hebu basi tuanzie hapa.
Mama Konso, unafahamu chochote kuhusiana na corona?
Ndio.
Corona ni nini?
Corona ni Ambukishwa na ugonjwa wa ukimwi.
Na watoto sasa hivi hawaendi shule, wakiamka asubuhi wanafanya nini?
Wakiamka asubuhi ni kuoga maji ya kwenye haya tuliyoweka kwenye sabuni na kuendelea na shughuli zingine za hapa nyumbani, kuosha vyombo, kufanya usafi wa ndani na kuosha vyombo.
Walifunga shule toka lini?
Tarehe 17 mwezi wa 3.
Na walisema kwa nini wamefunga?
Wamefunga kwa ajili ya corona.
Kwa ajili ya corona. Na walisema wameambiwa wafanye nini nyumbani sasa?
Huku nyumbani walisema wakae nyumbani, wasiwe wanatembea tembea, waende huko mtaani kwa wazio au huko Kihesa wanazurura zurura. Lakini kukiwa na kabiashara huwa tunahangaika, tunaenda nako. Kwa kujishughulisha kusema tupate chochote.
Kwa hiyo unafanya biashara gani na wanakusaidiaje sasa?
Biashara yangu ninayofanya mimi, nikipata hii biashara ya hii kwanza, mara ya kwanza ilikuwa ni mboga, peleka tuende tukaiuze, tuseme tuende tukahangaike. Na sasa hivi nikipata biashara ya mkaa nikilangua, huwa tunashughulika na kabiashara ka mkaa.
Kwa hiyo unaenda nao mjini.
Hapo tunaenda nao Kihesa, tunawahi na kurudi, warudi hapa waje wakae hapa.
Kwa hiyo mkirudi sasa, kama wanataka kucheza na wenzao, unafanyaje?
Kucheza kwa wenzao sio rahisi, ila wao wakirudi hapa ni kufanya shughuli tu za nyumbani tu. Tumewakatalizia wasiwe wanazurura kwenye mitaa ya watu.
Na Consolata amesema unamsaidia kusoma. Unamsaidia masomo gani?
Ni Kiswahili, hesabu, maarifa na mengineyo.
Na umewapangia ratiba sasa ya kusoma au wamepanga wenyewe?
Na ratiba ya kusoma ni kuanza labda saa 1 mpaka kuendelea mpaka saa 3 ya usiku.
Usiku. Hapa nyumbani kuna umeme?
Ndiyo tunatumia sola tu
Aha, mnatumia sola. Kwa hiyo kuna mwanga wa kutosha.
wa kutosha.
Aha. Na nani anawasaishia sasa? Wewe mwenyewe?
Kusaisha huwa sisaishi, lakini wao tunawasaidia hivyo hivyo, lakini kusaisha, lakini huwa anatumia yule dada yake wa form 2 akiwa anawapa tiki. Na hata mimi na unavyowasaidia, lakini anasema hapa swala wameshaliweza, ndio naweka tiki dada yao.
Na hii corona sasa imeathiri vipi watoto wako nyumbani? Masomo vipi? Wanaathirika chochote?
Kwa hii corona ya masomo haya tunayosoma, wanaosoma hapa nyumbani, mimi naona kwa kweli wanaathirika vizuri sana.
Kuna changamoto yoyote wanaposhinda nyumbani?
Ya kushinda hapa nyumbani, changamoto ipo, lakini ile changamoto ipo ya kuto kusema kwamba wasiende kutembea tembea kwa wenzao. Nawalinda kwamba nyinyi muwe mnabaki hapa, hata kwa kufanya shughuli tuwe tunarudi, muwe mnabaki tu hapa hapa nyumbani. Kwa michanganyikio na wenzenu isikuwepo, lakini mrudi tuwe tunakaa hapa nyumbani na walinda kwa wakati wowote.
Na hapa naona wanapata kiburudisho kidogo.
Na kiburudisho kama hivi hapa kwenye tumeanza kutembea tufalizi, tujue kwamba hivi sasa, kwa sababu kama hivi hamwendi sehemu yoyote, tuwe tunasaidiana kwa kazi kokote ninakosema mimi mama zenu, mama yako.
Naitwa nani?
Christopher.
Una miaka mingapi Christopher?
10.
Christopher nani?
Sila.
Ila unasoma darasa ngapi Christopher?
Lani.
Umekwenda shuleni?
Hapana.
Kwa nini hujaenda?
Korona.
Corona ni nini?
Tumefungiwa.
Na unajua namna ya kujikinga na corona?
Ndio.
Unajikingaje?
Kujifunga na kitambaa.
Unajifunga? Mbona sasa hujajifunga? Kingine unafanya nini?
Kunawa mikono
Aha, unanawa na nini?
na sabuni.
Na sabuni. Kwa maji gani?
Maji yanayotiririka.
Safi kabisa, anayotiririka. Na sasa shule umefunga, ukiamka asubuhi unafanya nini?
Nanawa uso.
Kingine?
Na kusali.
Na kusali. Kingine?
Na
Mchana unafanya nini?
mchana nakuwa hapa hapa.
Na Jioni kama saizi unafanya nini?
Naenda kucheza.
Unacheza wapi?
Kule mbele.
Kule mbele na rafiki zako?
Ndiyo.
Unajikingaje sasa kucheza na rafiki zako? Uogopi kuchangamana kwa sababu ya corona?
Hapana.
Hapana. Aha, na unapata muda wa kusoma?
Ndiyo.
Unasoma saa ngapi?
Saa 11.
Masomo gani unasoma?
Sayansi, uraia, hesabu, Kiingereza na maarifa.
Na nani anakusaidia kusoma?
Dada.
Anakusaidia dada. Na mama anakusaidia kusoma kidogo?
Ndiyo.
Anakusaidia mama, eh? Aha. Nani?
Consolata.
Consolata nani?
Sila.
Consola, unafahamu nini kuhusu corona? Corona ni mmefunga shule bila shaka.
Ndiyo.
Kwa nini mmefunga?
Kwa sababu ya ugonjwa wa corona.
Kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Corona ni nini? Hujui. Kwa hiyo sasa, Consola, unapata muda wa kusoma ukiwa nyumbani?
Ndiyo.
Unasoma saa ngapi?
Saa 1.
Lakini je, mzazi anawezaje kumsaidia mtoto wake kujifunza akiwa nyumbani, na hasa katika msimu huu ambapo kuna likizo isiyojulikana lini mwisho wake?
Wa Mwalimu Severin Philip Msiangi ni afisa elimu manispaa ninayeshughulikia elimu ya msingi. Sasa hivi hasa kipindi hiki cha corona, tunawahimiza wazazi kwanza wakae na hawa watoto nyumbani, wasiwaruhusu watoto wazagae ovyo, kwa sababu sehemu kubwa ya maambukizi haya ni kutokana na mikusanyiko. Kwa ndio maana tumepiga marufuku, na wakati shule zinafungwa tuliwaambia watoto wakae nyumbani. Lakini kwa kipindi chote kabla ya janga hili kutukumba, watoto wao walikuwa wameshafundishwa shuleni, walikuwa wameshasoma, na wakati wanaondoka tuliwaambia watumie nukuu walizokwisha kufundishwa, wasome, na kwa vile vitabu vipo wajisomee, na pale wanapokwama kupitia kwa ndugu zao waliowatangulia ngazi ya familia wanaweza kujifunza. Na kama kutakuwa na changamoto, basi shule serikali itakapoamua kwamba zinafunguliwa, waje na hizo changamoto kwa walimu wao.
Sasa katika kipindi hiki watu wa ustawi kwa maana ya level ya mkoa pamoja na level ya halmashauri wanapita huko kwenda kwenye maeneo ambayo kuna watoto wengi. Na tarehe 15 walikuwa pale mashine tatu. Walikuwa wanaangalia wale watoto wanafanya biashara pale. Wamepita kwenye maeneo yale, sijui video, sijui game, sijui PlayStations, wamepita kule, wameenda kuangalia. Na watoto wengine mpaka wamehold ili tuwaite wazazi wao. Wameitwa wazazi wao, wamekuja sasa, amenitoroka. Yaani mtoto huyo amenishinda. Mtoto anakushindaje mtoto wako? Yaani anakushindaje mtoto? Kwa unataka tumfanyeje kama wewe mzazi mtoto amekushinda? Sasa wazazi wachukue jukumu lao la kufuatilia mtoto wako yuko wapi. Na kama hakuna uhitaji, kama ni hizo homework, kama unajua kama kuna pamphlet anatakiwa kufuata mtoto, kachukue mwenyewe. Mbona kila mmoja mtoto mmoja na watoto? Pamphlet simwambii mtoto akachukue, naenda kuchukua mwenyewe. Na mtoto yuko pale St. Dominic, na mtoto yuko wapi South Scholars, na kwenda mwenyewe anachukua pamphlet katika usalama na zipeleka kwa mtoto. Zikikamilika anazichukua na zipeleka kwa mwalimu. Kwani kuna shida gani wewe mzazi ukifanya jukumu lako? Unamwachia mtoto anarukaruka, mtoto hawezi kuchukua precautions kwa sababu mtoto akili yake bado ni mtoto, anatakiwa kuendelea kulelewa. Kwa hiyo wazazi wachukue jukumu lao. Sisi kama serikali tutaendelea kupita kwenye maeneo yote ambayo yanaweza kuwa yamejaza watoto au yamejaza watu na nini na nini, tutaendelea kutoa elimu, lakini kila mmoja achukue jukumu lake ili kuturahisishia serikali tusifikie mahala pa kwanza kukamatana, kukimbizana, kufanya nini. Tumeona maeneo mengine, tumeona nchi nyingine mtu ameambiwa hapana, obey hivi, hajaobey mpaka zikachukuliwa nguvu nyingi zaidi. Sasa hatukufika huko kwa sababu nchi yetu haiko kwa namna hiyo, hata Mheshimiwa Rais wetu maelekezo yake haiko kwa namna hiyo. Sisi tuendelea kuwasisitiza wachukue jukumu lao, wawalinde watoto wao, wawafuatilie watoto wao. Mzazi hawezekani umeamka asubuhi mpaka jioni humjui mtoto yuko wapi. Sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo kila mmoja achukue jukumu lake kuwalinda, especially hawa watoto.
Kwa hisani ya mradi Wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto wa UTPC na CIC. Watoto wetu, tunu yetu, tuwalinde. Kwa heri kwa sasa. Mimi ni Tukuswiga Mwaisumbe.